Hii ndio inaitwa chemba, mmekuwa mkisikia rumors. Hii ndio chemba na mimi ndio mwenyekiti kama nyinyi ni wageni, na hii ndio wakati ukiachwa achika. Now ladies and gentlemen, the idea behind ukiachwa achika ni kwamba ku make sure kama yenyewe haiwezi solvika, watu waachane. Sawa sawa. Na leo nimeona SMS ni nyingi. Wale ambao mmenitumia kwenye 24047 kwenye SMS ama wengine kwenye WhatsApp 0719739487 zimeingia mingi sana on this Monday. I don't know what happened over the weekend, but there's too much of Ukiachwa Achika for the first time. Yani leo namba zimesupersede. Hai. Na kuna dem hapa ameniambia, we've been with this guy for 4, 3 years and I cannot do this anymore. I am tired. Na ningependa tafadhali kutoka nje ya relationship and Ofweneke, I want you to help me at all. Let us first of all call Miriam. Let's know what the problem is and why Miriam wants out. Sawa? Kiachwa chika, twende. Hai.
Nafurahia.
Huyu ni wa kitambo. Hii wimbo ya Safaricom ni ya kitambo sana.
For this tune for free, dial 11.
Chukua, chukua. Furaha ukiachwa uachike. Na moja. Tuachane kwa chemba. Sote kubega tu. Chukua simu. Hello?
Eh.
Sasa
Poa.
habari ya leo.
Poa sana.
Naongea na Miriam.
Yeah.
Sasa karibu na simu yako nikusikie vizuri.
Eh, nimesonga.
Ah, sasa habari ya leo.
Poa sana.
Kwanza uko wapi?
Kwa nyumbani.
Uko nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Ni nani kwanza? Ni Edu ama ni nani?
Ah, Edu ndio nani tena? Nilifikia ni mimi. Oh my God, babe.
Ni nani?
Ah, si ni babe wako wa Radio 47.
Oh.
Huyu ni Dr.
Oh.
Ofweneke.
Oh.
Sasa mami,
Poa sana.
kwanza Edu ni nani?
Hapana, nilikuwa ndani ni kazini yangu.
Kazini yako, mlikuwa mkutana na kazini yako?
Eh, kazini yangu wa ukweli.
Ah, unajua siku hizi makuzo tunaogopa.
Ah, hapana, mimi si.
Eh? Sasa umeniandikia message juu ya ukiachwa wachika.
Nilikuwa ndani ya eh. Eh.
And you told me mambo wanachemba ni Miriam na kuna huyu guy tumekaa na yeye for 3 years but alinikosea sana na nataka kumwacha na ukanitumia mpaka namba yake.
Yeah.
Unataka kumwacha bado?
Yeah.
Miriam, shida ni nini?
Yaani hajakuwa mwaminifu, nimekuwa nikimpigia simu hataki kushika.
What? How long has it been?
Eh?
Kwanza unaishi wapi?
Mimi naishi Maragoli.
Maragoli.
Eh.
Maragoli wapi? Vihiga, Mbale, Chavakali,
Vihiga.
Vihiga. Na jamaa na stay wapi?
Anastay tu huku Maragoli tena.
Unajua mpaka kwao?
Eh, najua mpaka kwao.
Umejaribu kwenda kwao?
Ah, bana bado juu hajai niambia. Maybe naweza enda huko tena akasirike sasa. Sijai mwambia mambo na kunipeleka kwao.
Imekuwa ita ilianza how long?
Ah, ni 6 months sahi.
6 months.
Eh.
Na achukui simu zako kabisa?
Ah, nikimpigia tu anasema ako busy.
Uko sure kwa hivi Vihiga ama alikuja Nairobi ama Kisumu ama Kakamega?
Ako tu Vihiga.
Ako tu Vihiga kabisa. Anafanya kazi gani?
Anafanya tu kazi ya mjengo.
Unajua kazi ya mjengo ni ngumu haki Miriam.
Hapana.
Inaweza kuwa amechoka.
Sasa hiyo ifanya asiniongeleshe.
So unasema akichukua anakuambia ako busy na ukimwandika message reply.
Eh.
So unataka kureconcile ama unataka kufunga hii story kabisa?
Ah, mimi nataka tu nimuulize shida ni nini na nimwambie nimechoka na maneno yake.
So unataka ujue kwanza shida iko wapi na matunda kumwambia wewe umechoka unataka kwenda.
Eh.
Umepata chali mwingine?
Sijapata, lakini nimeona tu heri nikae life yangu.
Na wewe unafanya nini mam? Unafanya kazi gani?
Niko college najifunzia fashion design.
Fashion design. Hai. Basi kaa on the line namba yake, so wewe usikate simu, ngoja nimpigie. Sasa tujue ukweli uko wapi, si ndio?
Sawa.
Then from there we decide kama ni ukiachwa achika, si ndio?
Sawa.
Hai, sawa sawa. Cha tupige hii namba.
Anaitwa nani?
Naitwa Philip.
Philip.
Eh.
Haya, Philip ameamua kughost mrembo wetu Miriam yaye. Haya, wacha tumpigie. Usiongee. Kwani nyinyi wote mnaekanga ngoma za safari? Hello Philip.
Hello. Yes.
Philip.
Yes.
Obendi.
Naam.
Haya, ube mkasi.
Ah.
Oh, sasa uko mahali tunaweza ongea kidogo.
Hey.
Huyu mimi naitwa Dr. Ofweneke, eh?
Aha.
Kutoka Radio 47.
Aha.
Umesikia jina Dr. Ofweneke moja wahi sikia?
Naisikia tu.
Haya, huyu ni Dr. Ofweneke mwenyewe kutoka Radio 47 Chamber, eh?
Yes.
Na ningependa kama uko mahali kama umetulia kidogo, najua nimekupigia late, tukae kidogo, nitaka kuuliza tu kitu kidogo kabla nikuachilie.
Ah, niko sawa.
Uko sawa, si ndio?
Eh.
Mimi naambia unafanya kazi ya mjengo, ushatoka kazini.
Eh, nishatoka.
Sasa ngotevahe.
Eh, ndewa.
Sasa kuveomkanano.
Eh.
Kuna msichana hapa anasema ni girlfriend yako, mmekuwa pamoja for almost 3 years.
Aha.
Lakini for the past 6 months anasema Philip umekuwa na tabia mbaya.
Tabia gani tena?
Anasema uchukui masimu na ukichukua unamdanganya uko busy na ureply matext na haelewi nini inafanyika.
Eh. Eh.
Sasa amekuja ni kuripoti kwa ukiachwa achika.
Eh.
Yani angetaka kumaliza mambo lakini kabla amalize anataka kujua shida iko wapi, amekosea wapi kabla yeye atoke kwa hii mahusiano.
Aje tena.
Shida iko wapi Philip? Niambie, mimi ni mwanaume mwenzako, uko katika chemba. Chemba ni show ya wanaume. Mimi ni mwanaume mwenzako, mwenyekiti, niamini. Shida iko wapi?
Unajua?
Hey.
Sahii kwa kuna tatizo la maybe la net ya credit kidogo.
Ehe.
Sasa utakuja utapata maybe hiyo time amepiga maybe ni late hours. Unajua sisi kama watu wa mjengo maybe natoka huko umechoka.
Hey.
Sasa ile unatoka huko umechoka maybe mtu unapata missed call kama saa 5 usiku. Sasa
Unasema anapiga simu mpaka usiku kabisa, lakini si ni demu yako.
hata sijajua demu mwenyewe.
Wewe haujui msichana anaitwa Miriam?
Namjua.
Miriam si ni msichana wako? Saa hii ama umewachana na yeye?
Kwa saa hii.
Kwa saa hii bado ni wako. Lakini anasema hata hajui nyumbani kwenyu Philip, anasema akikupigia kila siku uko busy for the past 6 months, sasa haelewi na angependa muachane.
Tuwachane.
Kwa sababu anaona ni kama, anasema wewe ni kama unamchezea akili.
Tunamchezea aje?
Eh?
Hizi mchezei.
Kwa hivyo uko na yeye. Mara ya mwisho ukiona Miriam ni lini?
Around last month.
Last month.
Eh.
Na nyinyi wote mko Vihiga.
Eh.
Ai, ndugu yangu, last month kuona msichana wako last month na mko Vihiga nyinyi wote. Do you think it's fair, Philip?
Hizi sasa si Vihiga tu penye nafanyia kazi pekee.
Hey.
Hivi utapata mmeondoka, mmeingia hapo Kakamega kidogo hivi, mmeingia tena kusaidia Busia huku.
Hey. Kwa hivyo umekuwa ukizunguka.
Ni kuzunguka tu sasa.
And have you been communicating, Omwami?
Yes, you have been communicating.
But she doesn't look like, she doesn't sound like she has information about what is happening in her life. Anasema anaogopa kwenda kwenyu apate labda kuna mtu umepeleka nyumbani.
Hapana, sina mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine. Miriam,
Hello?
kijana wetu ndio huyo Philip.
Philip.
Hebu muulize maswali so that we get to know the truth before kama tuone kama ni kuachwa ama si kuachika.
Habari ya jioni.
Nzuri. Kwani leo imefikaje hapo?
Mbona
Mbona umenifikisha hapa?
nilitaka kujua ukweli cause nikikucall unaniambia uko busy, mara saa zingine nikikucall hauna credit.
Hapana, sasa nimekuali sasa si hujai sasa sio missed call za usiku. Sasa mimi una expect nishike simu usiku kama hey.
Sasa hata ukitoka wera at least unanipigia unanijulia hali.
Hadi nikuwa sasa unipeleka hadi huko kwenye umenipeleka.
Maana mimi nilitaka tu kujua ukweli. Mbona hata kama umechoka huwezi kupigia at least unijulie hali?
Sasa mimi sasa siwezi kufuatilia hata wewe mwenyewe sasa unapata miss call. Ikipiga hadi wewe unapata maybe umefunga simu, sasa mimi nitakusaidia.
Simu yangu inakuanga tu on.
Simu yako inakuanga off.
Simu yangu inakuanga tu always on.
Hakuna wakati umezima simu.
Kuna wakati nazimanga simu.
Mbona anasema unaota unazima simu?
Maybe network.
Hebu ni kwa Miriam, mwanaume wako ndio huyu. Nataka umwambie kile ambacho unataka. Ndio tuamue kama ni ukiachwa achika ama tunafanyaje.
Kwani una
Hello? Hello? Aya. Sasa Miriam mwenyewe ndiye amekata.
Sasa unaona shida yake sasa. Hiyo ndio imefanya ametoroka.
Hebu nikuulize, tumebaki wawili Philip, eh?
Aha.
Uko bro, umechoka na relationship ama unaona ni kama iko na uzito sana kwa ajili ya pesa?
Kwa sasa naona nikaa sasa ndio inabidi yani najaribu yani kuzuia zuia yani.
Ehe.
Nani sitaki kuwa naye sana ile closely sana juu sasa
Ni nini mbaya? Niambie. Niongeleshe. Sasa hata ametoka, sasa mwenyewe amekata simu. Ni shida iko wapi?
saa zile tu yani yeye na anakaa kuwa expensive sana yani.
Unasema ni expensive.
Mimi naona yani kuna venye ako expensive saa hii sasa sioni venye nani sasa ina mjengo wangu sioni ili kanda manage.
Na mbona hujamwambia baba Philip? You know at times it's also very good to be honest, eh? Ndio uache kubeba hii shida. Unaona sasa mpaka amekuja mpaka kwa radio. Na maybe yeye mwenyewe ajui ni expensive. Kuna vitu anaitisha ambazo huwezi fikisha.
Ni kidogo kidogo tu but zingine sasa nazo inabidi sasa ikanyagie tu hivi.
Vitu kama gani wewe mami? Nataka nikuelewe, nikusaidie vile ndakusaidia.
Sasa zile unataka kama tuseme hizi siku zingine unasikia nakwambia kama umetumia kale 5,000 hivi sasa hizo utatoa wapi kama tuseme kama maybe
5,000. Na yeye anajua unatoka kinyo, anajua unafanya kazi ya mjengo.
sasa wana kuna venye huwa anaekelea tu yani akili zinaingiza zaidi.
Eh.
Sasa inabidi sasa haya kusema kitu kama sioni venye saidia.
So una feel relationship iko na pressure na iko na pressure kwako kimfuko. So unatakaje? Wewe unataka kuendelea na hii mambo ama unataka kuachana?
Matumia hadi hivi nikaa naona nikaa nachoka tu yani.
So wewe unataka kuachana yeye.
Japo penye tumefika noma sana.
Ndio nataka uniambie bro. Wewe unataka hii relationship iendelee ama unataka kuiwacha? Kwa sababu yenyewe uzuri umeongea ukweli, shida tu ni ujamaa.
Na
Mimi ndio umeniambia ukweli. Yeye wewe umwambie yeye ukweli. You know, it's also good to be honest with her, umwambie penye imefika hii relationship iko na uzito kwangu. Mimi ni kijana wa mjengo natafuta. Na huwezi nitisha shilingi 5,000 na unajua mimi unatengeneza shilingi elfu ngapi, shilingi ngapi kwa siku?
napata kama ni 600 hivi.
600. Mlikuwa mnaishi pamoja ama mko separate?
Tuko separate sasa.
Mpango wako ilikuwa kumuoa. Lakini hamna mtoto.
Hatuna mtoto.
Kwa hivyo unasema wewe penye imefika hii pressure ni mingi. Kama ameleta hapa basi amekupatia nguvu ya kusema officially wewe hutaki hiyo relationship. Kwa hivyo you can officially say live on air Radio 47 kwamba wewe hautaki mambo ya Miriam. Hautaki. Na umemwachilia, akipata mwanaume mwingine hauna shida.
Haina shida yeye, wewe hata waende tu.
Hadi uache aende. Wewe umepata mtu mwingine mahali huko
Hapana, bado sijapata, bado sitafuti sasa.
na utafuti. You are sure about that, Philip?
Yes.
Haya. Kwa hivyo nafikiri penye yuko amesikia live live. Sasa unajua shida itakuwa baada ya hapa, baada ya kuongea mbele ya radio na wenye chemba, alafu baadaye tena uanze kumtafuta. Unajua sasa utakuwa umempatia nguvu ya kukuharass. Atasema oh, wewe uliniambia unitaki mbele ya Ofweneke na mbele ya Kenya mzima, alafu sasa unaanza kunitafuta masimu, atakutumia na atakuonyesha madharau. So you need to be very sure that you're making this decision mwami. Kwa hivyo umeamua kabisa ukiachwa achika leo, unasema Miriam aachike.
Achike tu.
Yeye aende. Kuna vitu zake, kuna vitu zake zenye uko nazo?
Aende. Vitu zake sina.
Hauna. Na yeye kama sweta nini, hakuna kitu chochote ako nayo, boxer, hakuna kitu chochote ako nayo yako.
Hapana, ana.
Haya. Sawa basi, nimekusikia mwami.
Eh.
Asante sana kuchukua simu yangu na kuniongelesha.
Sawa.
Kama hujawahi sikiza Radio 47, sikiza Vihiga hapo itashikia ili uweze Vihiga utashikia maybe Kisumu.
Okay, sawa.
Frequency ya Kisumu, eh? Ili uweze kusikia vile wanaume wenzako wanasema, na pia mimi napatiana mawaidha kama mwenyekiti wa chemba how you are going to deal with this story.
Eh.
Sawa sawa. Bado Mungu abariki kazi yako, endelea kukaa strong.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Eh, asante.
Aya, sawa sawa. Asante sana Philip, eh?
Sawa.
Aya, asante. Ah. Ndani ukiachwa chika, ladies and gentlemen. Siku hizi nimeanza kuogopa wale ambao wanapiga waachane ndio wanakuja kuachwa. Miriam amenipigia, ameniambia anataka kuachana na Philip. Kumbe ni Philip aliacha kitambo na akaenda. Ladies and gentlemen, 0719 739487 kwenye WhatsApp ama kwenye SMS ni 24047 kwenye SMS. My goodness, ndani ukiachwa chika. We Chamber will be back.
Ukiachwa achika.